Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Ujerumani GIZ imeendesha mafunzo kwa wasuluhishi kwa njia mbadala ili kuwajengea uwezo katika uandishi wa vipengele vya utatuzi wa migogoro ndani ya mikataba, pia kupunguza uandishi wa mikataba mibovu. Mafunzo hayo yanayofanyika kwa awamu mbili kuanzia Septemba 4 hadi 6 kisha kuendelea tena Septemba 9 hadi 11 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Takriban wasuluhishi 50 wanatarajiwa kunufaika na mafunzo haya.
Katika Tanzania hivi sasa utakuta kuona kwamba usuluhishi wa migogoro unafanywa zaidi na mahakama. Sasa hii ni hatua nyingine ya kuleta usuluhishi nje ya mfumo wa kawaida wa kimahakama nje. Na labda utaniuliza ni kwa sababu gani hii inatokea? Hii inatokea kwa sababu sasa nchi inaendelea, uchumi unakamilika na makampuni mengi ya ndani na nje yanafanya kazi hapa, na mengi yangependa yapate usuluhishi nje ya mfumo wa kimahakama, kwa sababu usuluhishi nje ya mfumo wa kimahakama unakuwa ni wa haraka zaidi, na hata kuhusiana na fees inakuwa ni ndogo.
Na faida kubwa ni kwamba inaimarisha uchumi, kwa sababu pale mnapotatua migogoro ya kibiashara mapema ni kwamba mnaongeza kasi ya uchumi, watu wanaendelea kufanya kazi, na mwisho wake ni kwamba kunakuwa na ule uhusiano mzuri wa kibiashara wa mtu na mtu. Mnajua kesi ambazo zinaishia mahakamani kunakuwa na mvutano fulani, mwingine mnaweza msisemeshane kabisa, lakini pale mna shake hands, mnasalimiana, jamani, tumemaliza vizuri, nashukuru sana, hebu biashara zetu ziendelee kama kawaida.
Kwa upande wa mwananchi pia tunamsaidia katika eneo la muda, kwamba swala la mahakama linachukua muda sana. Kwa hiyo anasaidika kwenye eneo la muda, anasaidika kwenye eneo la fedha, sio hela za kumlipa wakili, sababu hela za wakili zitabaki pale pale, lakini anasaidika kwenye gharama za kuingia kunilipa mimi kwenda mahakamani kila siku, lakini gharama za kuingia za yeye kuja mahakamani kila wakati, gharama za kusubiri labda anatakiwa kwenda mahakama mkoani, anatoka kijijini, vitu vya namna hiyo vinamsaidia yeye. Lakini cha mwisho na kizuri zaidi, kinamsaidia yeye kuendelea kuwa na mahusiano mazuri na yule ambaye wanashauri naye.
Wengi wamekuwa wakilalamikia huduma za mahakama kwa kusema zinapoteza muda wao, lakini wakati mwingine zinatengeneza kile ambacho wanasema migogoro, kwa maana baada ya pale watu hawasalimiani, hawafanyi chochote. Kwa kuliona hili sasa, Wizara ya Katiba na Sheria imeanzisha programu hii kwa ajili ya kuwapa mafunzo wataalam ili kuhakikisha masuluhisho ama utatuzi wa migogoro unafanyika nje ya mahakama. Kutoka hapa katika hoteli hii jijini Dar es Salaam, mimi ni Ismail Kawambo, nyuma ya kamera ni Abdallah. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X Daily News, Habari Leo _TZ, pia Spoti Leo TSN ni zaidi ya habari.